Mohamed Ali Jicho Pevu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nasimama kuunga mkono na vile vile nitaanza kwa kusema ya kwamba ni vyema sisi kama wabunge tuweze kujadili masuala ambayo yana umuhimu na taifa hili na wananchi wake. Ikiwa tutaanza kufanya mazungumzo ya kuleta uvumi na fitina, basi hatutakuwa tunasaidia mwananchi wa kawaida. Nikiangalia hii bill, Mheshimiwa Spika, na hili bunge lina wabunge wengi zaidi ya 300, na asilimia kubwa ya wabunge ni wale ambao wako nje, na hawa wabunge wakifika katika majukwaa wanaenda kuchochea wananchi pasi na kuwaambia ukweli. Kuna mbunge wetu kutoka upande wetu ambaye pia ameenda kuchochea wananchi, lakini leo katika bunge hili hayuko hapa kujadili haya masuala ya fedha ili kuwafanya Wakenya waweze kuelewa zaidi. Mheshimiwa Spika, hili taifa limekuwa taifa la ombaomba tangu Kenya kupata uhuru mwaka wa 1963. Kenya imekuwa ikiongozwa na masuala ya kukopa. Kila mwaka ni kukopa kulipa wafanyikazi wa serikali, kukopa kuleta maendeleo, na ndio maana sasa imefika mahala ambapo tunataka kusema ya kwamba tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika